Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Na leo nimeweza kuwaletea recipe nzuri ya mzinga wa nyuki, tamu sana na mlaini. Natumai mtaipenda hii recipe na pia mtaijaribu. Moja kwa moja kwa mahitaji yetu, tutahitaji unga wa ngano uliochujwa vikombe vitatu vikubwa ama vikombe vitatu measuring cups, na tutahitaji sukari vijiko viwili vikubwa. Pia tutahitaji maziwa ya unga vijiko vitatu vikubwa. Sio lazima uweke maziwa ya unga, unaweza kuweka maziwa ya maji tu, haina shida. Na pia kama una maziwa ya unga vijiko viwili ama kimoja pia kitasaidia. Weka na hamira yako kama kijiko kimoja kikubwa hivi ama sachet nzima, inategemea na ulipo. Mimi nimeweka sachet nzima, yani kabakisha kidogo tu. Alafu utaweka na chumvi kidogo kwa sababu ya ladha. Pia utaweka na baking powder kidogo kama nusu kijiko cha chai. Changanya kila kitu vizuri, hakikisha kila kitu kimechanganyikana. Na baada ya hapo pia tutahitaji maji, ambayo maji tumetumia kikombe kimoja na nusu, lakini utategemea na wewe kukanda kwako ama unga wako. Na pia niliweka Blue Band ama margarine nilitumia, lakini kwa upande wangu nimetumia margarine. Nimeweka vijiko viwili vikubwa, unaweza kutumia butter, haina neno. Kanda unga wako mpaka uone unga wako umeshikana vizuri. Kuwa makini sana wakati unakanda, usiweke maji kwa pamoja, weka maji polepole. I hope nafahamika kwa hapo. Changanya kila kitu vizuri, changanya unga wako mpaka uone umeshikana. Na baada ya hapo utaanza kukanda ukiufungua ndani na nje. Na unaweza kukanda dakika 10 mpaka 20 kutegemea makandazi yako ama unavyokanda. Kwa hivyo hakikisha uko makini kwa upande wa kukanda unga wako. Yaani unga unafaa uwe mlaini mlaini sana. Nimesema nimetumia kikombe kimoja na nusu, na ni kwa sababu nimetumia vikombe vitatu, kwa hivyo itategemea wewe unatumia vikombe vingapi. Haimaanishi ukiambiwa unatumia maji kikombe kimoja na nusu unayaweka kwa pamoja, la hasha. Unaweka nusu nusu mpaka unga wako ushikane. Hope hapo mnanielewa. Na kama hauna margarine ama Blue Band basi haina shida, tumia tu mafuta ya kawaida. Unaweza kuweka mafuta ya kawaida vijiko viwili vikubwa kulingana na mapendekezo yako. Kama mnavyoona unga wetu umelainika, sasa utapaka dishi lako ama bakuli lako lote mafuta, alafu weka unga wako uweze kufinika. Na usijali sana, tunaweka mafuta kwa sababu wakati tunatoa ama wakati ukiumuka tuweze kutoa kwa urahisi. Kama hauna margarine ama Blue Band utatumia tu mafuta ya uto ya kawaida. Na hivyo ni vyombo vyetu vya kuokea. Mimi nimevipaka mafuta nikanyunyizia unga kidogo, kwa hivyo pia vyako weka hivyo. Na tumenyunyizia unga kwa sababu in case of anything, mambo ya kubake hayaaminiki sana, mara unaweza kushika chini ukizubaa kidogo. Kwa hivyo ni bora ukanyunyizia unga wa ngano. Na donge letu kama mnavyoliona liko tayari limeumuka vizuri. Utalifinya uweze kutoa upepo kama ninavyofanya mimi hapo. La sivyo unaweza pia kukanda kama kuchanganya changanya hivi, ndio upepo utaweza kutoka kwa uzuri. Sasa tutaanza kukata yale madonge yetu madogo madogo, na mimi imebidi nitumie baking tray mbili ama vyombo vya kuokea viwili kwa sababu unga wangu umekuwa ni mkubwa sana. Na pan moja nitafanya yani mzinga wa nyuki wa kawaida wa round, na pia hicho chombo changu kingine kidogo nitafanya half moon, na haka ni kadogo kazuri, yani karembo mashallah, yani kamependeza. Tafadhalini wapenzi, kama hauja like hii video please like, like, like. Na kama unaona maybe kuna mahali nimefanya makosa, wewe endelea tu ku like, alafu niandikie hapo chini, niambie Hadija umekosea hapa na hapa ama hivi na hivi. Inshallah next time nitajirekebisha. Na pia nitawekea ile link yangu niliyotengeneza mzinga wa nyuki kitambo, nitawekea hapo chini, mtaenda kuona na mtajua na yani kwa sasa tume upgrade upande gani. Endelea kufanya vidonge vyako vidogo kama ninavyofanya hivyo vyangu, lakini uwe makini wakati unaviweka, hakikisha vinabanana vizuri, usiwache manafasi mengi. Na pia wakati unatengeza hivyo viduara, hakikisha vinakuwa vidogo vidogo, manake vitaumuka. Lakini ukifanya vikubwa basi buns zako zitakuwa kubwa sana na hazitapendeza. Kiupande wangu mimi napenda buns ndogo ndogo, lakini sijui kama wewe mwenzangu unapenda kubwa ama unapenda ndogo. Na kama mapendekezo yako ni kubwa, basi fanya madonge makubwa makubwa. Tutaendelea kutengeneza hivyo mpaka tumalize. Baada ya kumaliza, kama mnavyoona donge letu bado limebaki nusu. Sasa hapo ndipo nilipopata, yani niliona tu unga wangu huu lazima Yani lazima utabaki, niliuona uko mwingi. Kwa hivyo kama mnavyoona hapo, hiyo pani yetu ya kwanza iko vizuri, yani tushaijaza jaza. Utaifinika na utaacha uumuke vizuri. Hakikisha unaacha inaumuka, yani inafura vizuri mpaka inakuwa huko juu. Utaiona hiyo yangu itakavyokuwa. Na tutaendelea kutengeneza half moon yetu yenyewe nzuri nzuri sana. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel usisahau kulike, comment na kushare. Na nimesema kama kuna mahali kuna error, wewe endelea tu kulike, baadaye ndio utaniambia wapi kuna makosa kwenye comment section. Hapo tumechapa yai moja na maziwa kijiko kimoja kikubwa. Utachapa vizuri alafu utaanza kupaka. Na tunapaka mchanganyiko wa mayai na maziwa ili mkate wetu ama mzinga wetu uweze kung'ara vizuri na uweze kupata rangi nzuri. Kwa hivyo hivyo ndivyo unavyofaa mkate wako uwe, yani unafura vizuri, yani unajajaa kila mahali, hakuna mahali kuna yani kuko wazi. Sasa tutapaka, alafu tutahitaji habasoda ama ni black seeds ama sesame seeds ama ambazo ni ufuta, na sio lazima, hayo ni katika tu mapambo kupendezesha. Utanyunyizia juu ili iweze kushika wakati unataka kubake. Yani baada ya kupaka hivi, nyunyizia juu, alafu itakuwa tayari kwa kubake. Alafu samahanini sana kwa upande ule wa mkate wetu wa pili, yani sikuweza kuonesha jinsi gani nimeweka ama nimetengeneza, lakini niliweka kibakuli kando kama mnavyoona hapo, alafu nikapanga vidonge vyangu vidogo vidogo na nikaacha umuke kama mnavyoona umeumuka. Pia tutapaka kama tulivyopaka ule mkate wetu mkubwa. Hakikisha unapaka vizuri alafu unanyunyizia hizo tulizosema, na kama hauna basi lazima unaweza tu kupaka na ukaoka kama zilivyo. Lakini hakikisha unaweka kibakuli kando kama nilivyoweka changu. Na mashallah katika mkubwa na mdogo mimi nimeupenda huu sana. Pia napatikana Facebook kama Ummu Asmaa, na pia napatikana kwa Instagram kama Hadijasheban, na TikTok pia kama Hadijasheban. Tafadhali naomba mnifollow huko ili tuweze kuwa marafiki. Hakikisha oven yako unaipreheat kama dakika 10 ama 5 hivi, alafu unachoma kwa moto yani wa kiasi. Mimi huwa na bake chini mwanzo alafu ndio na bake juu. Yani unaweza kutumia dakika 15 mpaka 20 hivi. Lakini mimi nimesema na bake chini alafu juu. Kwa hivyo kama unaweza ama oven yako unaweza tu kubake kwa pamoja, haina shida. Mkate wetu mashallah umetokea vizuri vizuri na mlaini, yani umefura vizuri, na nikanyunyizia condensed milk. Link nitawekea hapo chini kwenye description box. Na pia nikanyunyizia na pistachio, sio lazima, yani ni kwa sababu ya mapambo ama kupendezesha, yani ukiziona unatamani tu kuzila. Tafadhali naomba mniambie ama uniambie katika hii mikate miwili umependa upi, umependa huu mdogo ama mkubwa? Kiupande wangu nimependa huu mdogo, yani nimeupenda sana sana sana. Na hicho kibakuli hapo nimeweka condensed milk yangu na nikanyunyizia na hizo pistachio. Nimesema sio lazima, ni katika kueni kupendezesha tu chakula ama mkate wetu. Na tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki. Kama mnavyoona mkate wetu mlaini hatari, yani mlaini mlaini sana sana. Tafadhali naomba mjaribu hii recipe, na kwa yoyote atakayejaribu msisahau kunitumia mirejesho kule kwenye huwa mnanitumia Facebook ama WhatsApp ama hata Instagram. Thank you so much for watching this video. Please do subscribe. It's for free. Bye bye.
I will run, I